Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil adhim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu kwenye kitabu chetu hichi la yaruddu lqadari, la nasema kitabu chetu la yaruddu lqadaru illa duau. Kitabu hichi ni kitabu kizuri sana kwa wale watu ambao hawajakipata kitabu hichi, basi waende wakakitafute kama unachokiona. Tupo kurasa nambari 30 bado. Kitabu kinaitwa la yaruddu lqadaru illa duau. Leo nitakusomesha dua hii kwa watu ambao wenye chuki, watu wenye hasad, watu ambao wanajihisi katika mioyo yao kama vile kama anamchukia mtu fulani. Kwa mtu yoyote atakayehisi kama katika moyo wake kuna chuki, basi asome dua hii mara kwa mara. Au mtu yoyote akihisi kwamba moyo wake unaenda sipo, au mtu akitaka kujiepusha na madhara ya chuki na hasadi, basi soma dua hii. Mwenyezi Mungu atakuepusha na hasadi na atakuepusha na chuki, kuwachukia watu. Dua yenyewe inasema hivi: Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Narudia tena, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Soma aya hii dua au dua hii mara kwa mara ili Allah akuepushe na kibri, akuepushe na chuki, akuepushe na hasadi na roho mbaya. Utakapoisoma dua hii, Mwenyezi Mungu atakuepusha na vitu hivyo. Kwa mtu yoyote akitaka Allah amwepushe na vitu kama hivyo, basi awe ni mwenye kusoma dua hii au aya hii mara kwa mara, basi Mwenyezi Mungu atamuepusha na vitu hivyo na mtu huyo atakuwa salama kabisa. Tuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.